Bandari na uwanja wa ndege. Miongoni mwa wanaohudhuria mkutano huo ni rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa, rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa pamoja na rais wa Lebanon Joseph Aoun. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman hajahudhuria majadiliano hayo na badala yake anawakilishwa na waziri wake wa mambo ya kigeni. Mkutano huo ambao umefunguliwa rasmi na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ukiendelea, kundi la Hamas limewatolea wito viongozi wa nchi za Kiarabu kukataa wazo la kuwahamisha Wapalestina kutoka kwenye ardhi yao wakati wa majadiliano hayo. Awali, rais wa Marekani Donald Trump alipendekeza kuibadilisha Gaza kuwa pwani ya kisasa na kuwahamishia wakazi wa eneo hilo katika nchi nyingine. Saa kadhaa kabla ya kufunguliwa kwa mkutano huo, Israel ilitoa kauli ya kutaka makundi katika ukanda wa Gaza yaweke silaha chini, suala ambalo wanamgambo wa Hamas wamelikataa mara moja, wakisema ni jambo ambalo haliwezekani. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema nchi yake iko tayari kuingia katika awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha vita ikiwa tu kundi la Hamas litakuwa tayari kuachilia mateka 59 linaoendelea kuwashikilia. Hata hivyo, Hamas imelikataa pendekezo hilo na imesisitiza utekelezwaji wa haraka wa awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha vita yatakayopelekea kumalizika kwa vita na majeshi ya Israel kuondoka Gaza.
Na tukitoka huko Mashariki ya Kati tuangazie mzozo wa Ukraine. Ukraine imesema vikosi vyake vinaweza kuendelea na mapambano dhidi ya Urusi hata baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kusitisha kwa muda msaada wa kijeshi wa nchi hiyo. Hata hivyo, utawala mjini Kiev unasema bado unathamini mahusiano na Marekani inayoizingatia kuwa mshirika muhimu. Zaidi kuhusu ripoti hiyo anayo Rashid Wala.
Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anasema nchi hiyo ingali na uwezo wa kuvipatia vikosi vyake zana na mahitaji yote muhimu kuendelea kupigana na Urusi kwenye eneo la mstari wa mbele wa vita. Alikuwa akizungumza saa chache baada ya ikulu ya White House kutangaza kuwa Rais Donald Trump ameamuru kusitishwa kwa muda msaada wote wa kijeshi kwa Ukraine. Shmyhal amesema lakini utawala mjini Kiev ungependelea bado kuwa na mahusiano ya karibu na Marekani, akiitaja nchi hiyo kuwa mshirika muhimu kwa Ukraine.
Ми абсолютно спокійно.
Tutaendelea kufanya kazi na Marekani na bunge la Marekani na utawala wa Trump kwa kutumia njia za kidiplomasia zilizopo na tena kwa hali ya utulivu, ili Ukraine na Marekani ziendelee kupigania amani ya haki ya kudumu na madhubuti kwa Ukraine na bara la Ulaya.
В європейському континенті.
Mbali ya mahusiano, Waziri Mkuu Shmyhal amesema Ukraine inatafuta uhakika na dhamana ya ulinzi kutoka kwa Marekani na washirika wa Magharibi, akilitaja hilo kuwa kitu muhimu sana kwa Ukraine pamoja na Ulaya. Kwa upande wake, Rais Volodymyr Zelensky ambaye msuguano wake na Rais Trump unatajwa kwa sababu ya Marekani kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraine amechagua kukaa kimya tangu tangazo la kusitishwa msaada lilipotolewa usiku wa kuamkia leo. Kiongozi huyo badala yake alifanya mazungumzo leo na mwanasiasa anayetarajiwa kuwa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, na baadaye akatumia mitandao ya kijamii kuishukuru Ujerumani kwa mchango mkubwa wa kijeshi na kifedha inayotoa kwa Ukraine. Nchini Urusi, taarifa za kusitishwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine zimesifiwa na ikulu ya Kremlin. Msemaji wa Rais Vladimir Putin, Dmitry Peskov, amesema uamuzi huu wa Trump ni suluhisho litakalo ulazimisha utawala mjini Kiev kuingia kwenye mchakato wa kusaka amani. Amesema iwapo Marekani itatimiza kwa vitendo usitishaji wa kupeleka silaha Ukraine, itakuwa imetoa mchango ulio bora sana kwenye kusaka amani. Kwa muda mrefu, hata kabla ya kuanza vita vinavyoendelea sasa, Ukraine imekuwa ikitegemea msaada mkubwa wa kijeshi kutoka Marekani. Tangazo la kusitishwa kwake limezusha hamkani miongoni mwa washirika wa Marekani barani Ulaya ambao wanahisi kwamba Washington imechagua kusukuma ajenda yake ya kufikia makubaliano ya amani na Urusi bila kujali taathira kwa upande wa Ukraine. Ufaransa imekosoa uamuzi huo wa Marekani ikisema kupitia waziri wake anayeshughulikia masuala ya Ulaya Benjamin Haddad kwamba Washington inafanya amani iwe mbali zaidi kupatikana kwa sababu imechagua kuimarisha nafasi ya Urusi aliyoitaja kuwa mchokozi. Uingereza yenyewe imeamua kujiepusha kuzungumzia suala hilo na badala yake imesema Waziri Mkuu Keir Starmer alizungumza na Trump jana usiku kwa dhamira ya kuiweka karibu Marekani na washirika wake wa Ulaya.
Asante sana Rashid Chilumba kwa ripoti hiyo. Marekani imesitisha msaada kwa Ukraine siku chache tu baada ya majibizano baina ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Je, hatua hii ilitarajiwa na uamuzi wa Trump utakuwa na athari kubwa kwa kiasi gani kwa Ukraine? Mwenzangu Hawa Bihoga amemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdul Mtulia na hapa anaeleza.
Tulitarajia kwamba Bwana Trump angechukua hatua za kulipiza kisasi na amefanya. Uamuzi wa Trump kusimamisha misaada ya kijeshi na bila shaka misaada mingine kwa Ukraine utakuwa na athari kubwa sana kwa Ukraine, kwa sababu Marekani ndio mpaka sasa imekuwa inaongoza katika kuisaidia Ukraine kijeshi na kiuchumi kwa kiwango kikubwa. Ndiyo tunaweza kusema kwamba nchi za Ulaya, za Umoja wa Ulaya, nchi nyingine za NATO zinaweza kuendelea kuisaidia Ukraine, lakini pengo litakuwa kubwa sana.
Je, bila Marekani Ukraine inaweza ikaenda umbali kiasi gani kwenye vita hivi?
Mpaka sasa tunaweza kusema kwamba Ukraine imeweza kusimama kujitetea kwa muda wa zaidi ya miaka 3 dhidi ya Urusi kutokana na misaada ya Marekani na misaada kutoka nchi za Magharibi. Lakini ikiwa kama misaada hiyo itapungua, nafikiri muda wa kuweza kusimama kidete kupambana na Putin utakuwa mfupi kwa Ukraine. Wa Ukraine wenyewe watatafuta njia ya kurudi na kurejesha uhusiano na Donald Trump au na Marekani.
Je, huu utakuwa ni mkakati wa Washington kuishinikiza Kiev kutia saini makubaliano baada ya kutofanikiwa mwishoni mwa juma?
Ni njia mojawapo ambayo Trump anatumia ili kufikia ile shabaha yake ya kuvimaliza vita haraka kama yeye mwenyewe alivyoahidi kabla ya kurejea ikulu ya Marekani. Iwapo ni mkakati wa kuishinikiza Ukraine ikubali kusimamisha vita, sina uhakika, lakini ninaweza kusema kwa uhakika kwamba Donald Trump ameonyesha busara, hilo tulikubali, kwa kuonyesha nia ya kutaka kuvimaliza vita haraka iwezekanavyo.
Ikiwa Ukraine bado haina nia ya kusitisha vita kama alivyosema Donald Trump, kwa hali hiyo Ukraine inaweza kutegemea vyanzo gani vingine, kwa kuzingatia ukweli kwamba pia Ulaya haiwezi peke yake kuisaidia Ukraine?
Bila ya Marekani itakuwa vigumu kwa Ukraine kusimama kidete kuweza kuendelea kupambana na Putin, hata kama ikiwa nchi za Ulaya zitajaribu kuziba pengo, hazitakuwa na tija kubwa. Kwa hiyo nafikiri itabidi Bwana Zelensky ajaribu kutafuta njia za kurudi tena kurejesha uhusiano na Donald Trump.
Je, hatua hii inaweza kuisaidia Urusi katika mahesabu yake ya kivita?
Bila shaka, kwa sababu msaada wa Marekani ni muhimu sana kwa Ukraine, na ikiwa kama msaada huo utaendelea kusimamishwa, bila shaka Putin atalitumia hilo pengo kufikia shabaha zake, na tukumbuke kwamba Urusi tayari inaikalia karibu 20% ya Ukraine. Sasa itakuwa vigumu kwa Ukraine kuweza kuzikomboa sehemu hizo bila ya misaada mikubwa, misaada thabiti kutoka Marekani. Nchi za Ulaya zinaweza kusaidia, lakini kuna baadhi ya mifumo ya kijeshi ambayo inapatikana kutoka Marekani tu.
Ni Abdul Mtulia, mchambuzi wa siasa za kimataifa, kama alivyozungumza na mwenzangu Hawa Bihoga kuhusiana na swala la rais wa Marekani Donald Trump kusitisha kwa muda msaada kwa Ukraine.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunaendelea kuvuma kwa kishindo, lakini